Yesu asifiwe watu wa Mungu tena. Kuna jambo nataka kuongelea kuhusu habari ya unapopita kwenye changamoto mbalimbali, saa nyingine unaweza kuwa unaombewa, unaona uvuki, lakini kitabu cha Ibrania mlango wa pili ule mstari wa 17 na 8 anasema kwamba naye mwenyewe alijaribiwa, naye ipo tayari kuwasaidia hao wanaojaribiwa. Huenda wewe ni chombo cha msaada. Mungu anakufanya kuwa chombo cha msaada, na ndio maana ameruhusu upite hapo. Kwa hiyo elewa, unapita kanisa hili unasali, unasali hapa, unasali hapa, huoni solution yoyote, unaombewa, unapitwa. Mimi niliombewa na watumishi wengi sana, walimpita kama wanioni kwenye madhabahu, nikashangaa ni nini, kumbe naandaliwa kuwa chombo cha msaada. Kama ni binti, unaandaliwa kuwa chombo cha msaada kwa mabinti wengine ambao hawajaolewa. Kwa kila sehemu unayopitia unaandaliwa kuwa chombo cha msaada, kuhakikisha kwamba kuwa mtulivu, omba waiting power, nguvu ya kusubiri, ili mataifa wanaokungojea ukawasaidie. Kitabu cha Rumi 8 mstari wa 9, viumbe wanaugua kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unaandaliwa kuwa chombo cha msaada. Usihuzunike, usinung'unike, bali tulia, kwa sababu kuna watu wanakungojea upate kuwasaidia. Unayopitia wewe ni chombo cha msaada. Shalom, shalom.